Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, Kenya, Msumbiji na Niger wamezuia milipuko ya ugonjwa wa polio, limesema shirika la afya ulimwenguni WHO. Umoja wa Mataifa watoa wito kwa nchi ya Ecuador kukomesha ubaguzi dhidi ya watu wenye asili ya Afrika. Na leo mashinani tutaangazia kazi ya programu ya UNHCR na ILO. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Grace Kaneiya nikikusalimu leo Jumatatu Disemba 23 mwaka 2019. Karibu hadi tamati, tuandamane sote. Kenya, Msumbiji na Niger wamezuia milipuko ya ugonjwa wa polio ambayo ilishuhudiwa nyakati tofauti katika kipindi cha miezi 24 iliyopita na kuchangia nchi hizo kutangazwa kuwa zisizokuwa na ugonjwa wa polio kwa mujibu wa tangazo la shirika la afya duniani WHO lililotolewa leo. Jason Nyakundi na taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa WHO, ugonjwa huo wa polio utokanao na kusambaa kwa kinyesi cha waliopatiwa chanjo kwenda kwa wasio na kinga uligunduliwa katika nchi tatu mwaka 2018 na mapema mwaka 2019 na uliwaathiri jumla watoto 14. Kumalizwa milipuko katika nchi hizi tatu ni thibitisho kwamba shughuli za kupambana na polio na matumizi ya chanjo ya hali ya juu inaweza kuzima milipuko iliyobaki eneo hilo, amesema Dr. Mojirom Ndoitabe, mratibu wa kundi la WHO la kupambana na polio eneo la Afrika. Visa vya virusi vya polio vinavyotokana na chanjo ni vichache, lakini huwaathiri watoto ambao hawajachanjwa na waliopata chanjo kidogo. Wakati watoto wanapochanjwa, chanjo hiyo hubaki kwenye matumbo yao katika kipindi kifupi kuwapa kinga wanayohitaji, na kisha hutoka kwa njia ya haja kubwa ambapo inaweza kubaki katika mazingira. Ikiwa utoaji wa chanjo katika jamii na usafi unabaki kuwa duni, virusi vilivyo katika mazingira vinaweza kuambukiza watu wasiojua. Kumaliza milipuko hiyo, huduma kwenye nchi zilizoathirika, makundi ya uchunguzi na mahabara ni lazima yathibitishe kuwa hakuna maambukizi ya polio yanayotambuliwa kutoka kwa sampuli zinazokusanywa kutoka kwa watoto waliopooza kwa kipindi cha karibu miezi 9. Nchi ambazo bado zinashuhudia milipuko ya ugonjwa wa polio ni pamoja na Angola, Benin, Cameroon, Jamhuri ya Afrika ya Kati, Chad, Cote d'Ivoire, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Ethiopia, Ghana, Nigeria, Togo na Zambia. Kati ya masuala yanayochangia kushuhudiwa milipuko hiyo ni udhaifu katika utoaji chanjo, watu kukataa chanjo, vigumu kuyafikia maeneo mengine na kampeni chache za utoaji chanjo ambazo hufanya vigumu kuwafikia watoto.
Serikali ya Ecuador imetakiwa kuongeza juhudi zake ili kuhakikisha sheria inafuatwa na kutekeleza mipango ya kukomesha ubaguzi wa rangi unaowakabili raia weusi wa Ecuador na watu wenye asili ya Afrika. Flora Nducha anayo taarifa kamili.
Wito huo umetolewa leo na kundi la wataalamu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa mjini Quito baada ya kuhitimisha ziara yao nchini humo. Ahmed Reid, mwenyekiti wa jopo la wataalamu wa kundi hilo linalohusika na watu wenye asili ya Afrika, akiwakilisha taarifa baada ya ziara yao, amesema watu hao wanateseka sana, hususan katika kupata fursa za haki, usalama, ardhi, maji safi, elimu, huduma za afya, nyumba na fursa za kiuchumi. Ameongeza kuwa ni asilimia 7.2 tu ya watu wote wa Ecuador ndio wenye asili ya Afrika, lakini ndio asilimia 40 ya wale wanaoishi katika umasikini kabisa. Amesema Ecuador ni lazima itekeleze na kuhakikisha sheria za sera za kulinda haki za watu hawa na kukomesha ubaguzi, kuwatenga na madhila ya ufukara unaowakabili. Kundi hilo la wataalamu limeweka msisitizo zaidi katika jimbo la Esmeraldas ambako karibu asilimia 70 ya watu wote wana asili ya Afrika. Limesema Esmeraldas ni moja ya majimbo maskini kabisa Ecuador. Asilimia 85 ya watu wanaishi chini ya kiwango cha umasikini, huku asilimia 23 pekee ni wenye fursa ya baadhi ya huduma za msingi na asilimia 15 ya watu wote hawajui kusoma wala kuandika, amesema Bwana Reid, na kuongeza kuwa kundi la wataalamu hao linakaribisha miradi ya kitaifa serikali ya kukabiliana na ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa aina zote, chuki dhidi ya wageni na hali ya kutovumiliana inayowakabili raia wa Ecuador wenye asili ya Afrika. Lakini hata hivyo, imesema ni dhahiri kwamba bado kuna kibarua kikubwa ili kukomesha kabisa kiwango kikubwa cha ubaguzi na umasikini kwa watu wa asili ya Afrika. Wataalamu hao wamesema watu wenye asili ya Afrika pia wanakabiliwa na ubaguzi wa kimazingira. Mara kadhaa maji yao pamoja na mazingira yao yanachafuliwa, jamii zao zikipewa vitisho na hakuna hatua zozote za kutosha zinazochukuliwa na serikali. Wataalamu wamesisitiza kuwa serikali haipaswi kuwa na tofauti linapokuja swala la ukiukwaji wa haki za binadamu na ukiukwaji unaofanywa na viwanda pamoja na makampuni. Ni lazima ikomeshe ukwepaji wa sheria kwa masuala ya ukiukwaji wa haki za binadamu na ubaguzi wa kimazingira. Wakati wa ziara yao, wataalamu hao kuanzia tarehe 16 hadi 20 Disemba mwaka huu walifanikiwa kuzuru Quito, San Lorenzo na Esmeraldas, na ripoti yao kamili na mapendekezo vitawasilishwa kwenye Baraza la Haki za Binadamu mwezi Septemba mwaka 2020.
Na punde ni mashinani ambapo tutapata ujumbe kutoka kwa Bi Fatimetu Walet Mohamed Molud, mnufaika wa programu ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR na shirika la kazi duniani ILO. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kutoka hapa NewYork, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw ukapata taarifa na makala na pia upate fursa ya kujifunza Kiswahili. Mimi ni Grace Kaneiya, tunasonga mbele. Kutana na Solomon Kingi Benge, mwanzilishi wa kituo cha mafunzo ya teknolojia ya roboti. Ameamua kusambaza ujuzi wake kwa wanafunzi katika shule nchini Uganda. John Kibego anatupasha zaidi.
The opportunities are endless.
Huyo ni Solomon akisema fursa za maisha ziko chungu tele, kikwazo pekee ni ukomo wa fikra zako.
Only limitation basically is your imagination. My name is Solomon King Benge. I'm the founder of Fundibots. I'm 35 years old.
Ana umri wa miaka 35 kutoka mjini Kampala.
I'm from Kampala, Uganda.
Alianzisha kituo kiitwacho Fundibot, kituo ambacho hutumia mafunzo ya roboti katika kuunda na kuhamasisha kizazi kipya kuwa watatuzi wa matatizo na wabunifu kwa msaada wa Benki ya Dunia. Lakini safari yake ilianza vipi?
As a child, I was very passionate about electronics.
Nilipokuwa mtoto nilipenda sana masuala ya umeme.
I was very passionate about technology, and I wanted to understand better how the world works.
Nilipenda sana masuala ya teknolojia na nilitaka kuelewa vema jinsi gani dunia inavyofanya kazi. Na kwa bahati mbaya shule ikawa ni sehemu tu ya kukariri kwa ajili ya mitihani na kusoma kwa ajili ya kufaulu.
Unfortunately, it turned out that school was just another place to cram for examinations and to learn how to pass tests.
Solomon anasema hali hiyo ilimchanganya na alipofikia umri wa barubaru akaanza kufikiria kuanzisha mahala ambapo vijana waliokuwa na fikra za teknolojia kama zake wanakuja kufundishwa, kupewa mwongozo na kujifunza kufikia upeo wa yale wanayoweza kubuni na kufanya.
Seeing technology in action, learning technology, basically means that these students are empowered to create and believe in a future that they can see.
Kwa kushuhudia teknolojia na kujifunza, hii inamaanisha watoto hawa wanawezeshwa kubuni na kuamini katika mustakabali ambao watautaka. Lakini cha msingi zaidi, kinawapa ujuzi ambao wanaohitaji kuweza kuishi katika kizazi kijacho.
But more importantly, it gives them the skills that they need to thrive in the next generation.
Tunapaswa kujifunza kuwa wabunifu kwa rasilimali tulizo nazo.
We should learn to be innovative with the resources that we have.
Kwa msaada wa Benki ya Dunia, Solomon anataka kufundisha vijana wengi zaidi Afrika na naamini kwamba bara la Afrika linaweza kuwa na mafanikio makubwa kupitia vipaji vya vijana wake.
Na sasa ni mashinani ambapo Bi Fatimetu Waled Mohamed Maulud anazungumzia jinsi programu ya UNHCR na ILO ilivyobadilisha maisha yake kama mkimbizi.
Je m'appelle Fatimetou Waled Mohamed Mouloud. Je viens au Mali, ici à Mbarak, au camp des réfugiés.
Jina langu ni Fatumetu Wale Mohamed Molud, ninatoka Mali. Tuko katika kambi ya wakimbizi ya Mbera.
Je suis à l'âge de 27 ans.
Nina umri wa miaka 27.
Quand j'étais au Mali, parce que je suis peur parce qu'il n'y a pas de
Nina watoto wawili wa kike. Nilipokuwa Mali, nilikuwa na hofu kwa sababu hakuna usalama huko.
sécurité là-bas qui va sécurité les gens au Mali.
Hakuna mtu wa kuhakikisha usalama wa watu nchini Mali.
J'ai pris beaucoup de choses.
Nimejifunza mambo mengi.
J'ai pris des cours à propos de topographie.
Nilipata mafunzo ya topografia, naweza kupima pembe, naweza kusawazisha barabara katika njia za moja kwa moja na sambamba.
Je peux sortir les angles. Je peux faire le nivellement direct par rayonnement, cheminement.
Mimi hufanya kila kitu. Katika siku za usoni ningependa kuwa meneja wa mradi, mtu anayesimamia miradi.
Au futur, j'aimerais être Chef de projet comme.
Naam, shukran sana Bi Fatimetu Waled Maulud kwa ujumbe huo na pia wewe mtazamaji kwa kuwa nami hadi tamati. Na hadi hapo ndipo natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa NewYork. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Kumbuka pia kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw ukapata taarifa zingine mbalimbali, na pia usisahau kusubscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN. Mimi ni Grace Kaneiya, kwa heri kutoka NewYork.